Muda wangu, lakini vile vile ndiye naibu waziri katika serikali ya awamu ya tano ninayemsaidia tinga tinga lenu, buldoza lenu, na si mwingine ni kipenzi cha Watanzania na Wanakyela, Dr. John Pombe Joseph nani?
Kelele ya kwanza kwa Magu wake.
Magufuli oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi waliosimama hapa wamesema kwamba lazima tuchague Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini tunachagua Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, naomba niongee kwa ufupi sana. Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye familia. Kweli si kweli? Nikianza na hapa Kyela, masuala ya miundombinu pamoja na meli ambazo serikali ya awamu ya tano imeleta, lakini mheshimiwa kipenzi chenu wana Kyela, Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi wa 4 alifika Kyela na akaahidi ile barabara ya kutoka pale Ibanda mpaka kwenye bandari ya Kiwira yote itang'ara, lami ng'ari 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 ng'ari. Kyela oye! Lakini katika sekta ya afya kwenye kituo chetu pale Ipinda ametuletea milioni 500, na leo hii tumetoka hospitali ya wilaya, majeruhi wengine wamekimbizwa pale Ipinda kwa sababu serikali ya Dr. Magufuli imejali wanakyela na Watanzania wote kwenye sekta ya afya. Kweli si kweli? Lakini bado kuna ule mpango wa afya ya msingi kwamba kila kata iwe na kituo cha afya. Yapo hayapo? Lakini hata kwenye ule mpango wa elimu ya msingi, Dr. Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano ametoa elimu bure kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Yapo hayapo? Kweli si kweli? Mapato ya serikali yameongezeka. Kweli si kweli? Nidhamu ya kazi serikalini imeongezeka. Kweli si kweli? Na hata ndoa zimeongezeka nidhamu. Kweli si kweli? Niseme nisiseme? Naomba niwaambie Dr. Magufuli ndiye daktari wa corona. Hapa sijaona watu wamevaa barakoa. Kweli si kweli? Dunia nzima leo hii inatuheshimu wa Tanzania kwa sababu ya mcha Mungu. Dr. Magufuli alisema tuingie kwenye maombi, tukaingia kwenye maombi, corona ikafa. Kweli si kweli? Lakini niseme nisiseme, Dr. Magufuli ndiye daktari wa uchumi. Haijapata kutokea katika miaka yake mitano tu nchi yetu ya Tanzania imepaa kimataifa. Leo hii tunaimba na sisi tumekuwa kwenye uchumi wa kati. Magufuli oye! Niwaombe kitu kimoja ndugu zangu wana Kyela. Hivyo Tigo unaweza ukaiweka kwenye Voda ile line ile. Tochi unaweza ukaweka ile betri ukachanganya na kurunzi. Ninaomba mchague mafiga mangapi? JPM buldoza wetu, mcha Mungu, mpenda haki na maendeleo. Namba moja, lazima mumpatie Ali Mlaghila Kinanasi Jumbe, na lazima muwapatie madiwani wa CCM ili ile laini ya Voda iwe kwa Voda, ile tochi ile iweze kumulika vizuri. Na tarehe 28 hapa tusiseme tu amepita, tujitokeze kwa wingi, tusifanye makosa. Kura zote kwenye jembe na nyundo, chama chenye familia, ili tuendelee kushika dola mitano mingine kwa Magufuli. Tumpe heshima ya pekee, ametukopesha deni letu. Tarehe 28 tukapiga kura, tukachukua watano huku, watano huku, 10, kura kwa JPM, kura kwa Ali Kinanasi na kura kwa madiwani wote. Tusimbe yena yena, tuhakikishe tunakwenda kupiga kura na tukawashawishi wengine kwa hoja.